Familia moja ya Bisana Klarić na mumewe Adnani wamejikuta matatani baada ya wawili hao kugundua walikuwa wakisalitiana wao kwa wao. Wawili hao walimwaga mioyo yao kwa kila mmoja juu ya matatizo yao ya ndoa bila kujuana mtandaoni. Kutoka mtandao mmoja wa kutumiana ujumbe huku wakiitana majina ya Sweetie na Prince of Joy mtandaoni. Wenzi hao walidhani kila mmoja alikuwa amepata mchumba ama mwenzi wake wa kukaa naye maisha yao yote, kwa kuwa ndoa yao ilikuwa matatani na hawakuweza kukaa na kuongea kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Hivyo swala ambalo waliona ni muhimu kufanya ni kutafuta wapenzi wengine mtandaoni. Ilipaswa kuwa kama toleo la maisha halisi la wimbo wa Robert Holmes wa mwaka 1979 ujulikanao kama Escape, yaani toroka, ambapo wanandoa hukutana kupitia tangazo la mtu anayependa pina colada na kunaswa kwenye mvua kama wimbo unavyosema. Lakini tofauti na wimbo huu, kati ya wawili hao hakukuwa na mwisho mzuri. Na hili baada ya kupanga siku ambayo wawili hao walitamani sana kuonana wakielezana ya moyoni. Katika siku hiyo ndipo walipogundua kosa lao. Sasa wawili hao kutoka Zenica, Bosnia ya Kati, wanatalakiana baada ya kulaumiana sana kwa kukosa uaminifu kati yao. Bisana mwenye umri wa miaka 27 alisema, "Nilipenda ghafla. Ilikuwa ni ajabu, tulionekana kukwama katika aina moja ya ndoa yenye huzuni na machafuko, lakini iliponijia juu ya kile kilichotokea, alisema, nilihisi nimesalitiwa sana." Mumewe pia Adnani mwenye umri wa miaka 32 alisema, "Bado ninaona kuwa ni vigumu kuamini kwamba Sweetie ambaye aliandika mambo ya ajabu kama hayo mtandaoni wakati tukichati ni mwanamke yule yule ambaye nilimuoa na hajawahi kuniambia neno zuri kwa miaka mingi. Lakini tunaona mahusiano yetu yaishie hapa." Niandikie ujumbe wako kuhusiana na swala hili. Mimi ni Ivona Sililo.